Ni matumaini yangu umzima kabisa na buheri wa afya. Karibu tena The Third TV, na hapa bwana, leo tuko na hii connection ambapo posta ya Mange Kimambi siku ya jana ilipostiwa ikiwa inasema connection tatu siku ya Idi, Aslay, Dayoni na Lukamba. Wakati wewe unasherehekea sikukuu ya Idi nyumbani kwako ukiwa huna shida yoyote ile, lakini kumbuka kuna watu sasa hivi wanateseka na maisha yao kutokana na hizo connection ambazo zimepostiwa. Nikukumbushe tu kwamba connection ni kitu cha aibu sana, ni video za utupu ambazo zinapostiwa kwenye application huko ndio zimepewa nickname ya kuitwa connection. Sasa Lukamba amepostiwa video yake ikiwa yuko katika tendo na mwanamke, lakini pia Aslay naye pia vile vile amepostiwa video yake ikiwa yuko katika tendo na mwanamke. Na hapa unaona kuna picha ya tatu katikati, huyo mwanakaka mrembo hapo, ambapo yeye ameamua kubadili jinsia na kuweka uke katika sehemu zake za siri. Kiufupi ni kwamba amekata kabisa sehemu yake ya uume na kuweka uke. Kwa hiyo video na yenyewe pia inasemekana imepostiwa huko kwenye app ikiwa inafanyiwa majaribio na boyfriend wake, yaani hiyo sehemu mpya ikiwa inafanyiwa majaribio na boyfriend wake. Sasa wewe mtazamaji ndio utaniambia, je, hivi vitu ni vya kufurahisha? Je, hivi vitu ni vya kupendeza machoni? Hivi vitu ni vya kufurahia na watu kumiminika kwenda kulipia kwa ajili ya kuvitazama? Mimi nasubiri maoni yako hapo. Lakini pia acha tupitie kidogo kwa nusu dakika tu tuweze kufanya tathmini ya jinsi ambavyo maisha ya Aslay yatakuwa yanaenda kwa wakati huu hapa, yaani sasa hivi ambapo connection yake imeachiwa katika application ya Mange. Wote tunafahamu kwamba Aslay amekuwa ni kijana mpole, mchapakazi na hana matatizo na mtu. Yaani kukutana na skendo za Aslay chafu chafu, basi wewe utakuwa ni mfukunyuku sana. Lakini kiufupi ni kwamba Aslay amekuwa ni mtu mpole, mkimya, anachapa kazi zake, anajitafuta sana yani. Nadhani mnakumbuka kipindi ambacho alikuwa yuko wa moto sana, lakini kuna kipindi akashuka na sasa hivi akawa anajitafuta kwa ajili ya kurudi tena upya katika game, lakini sasa inaonekana kama bahati haiko upande wake. Sometimes mtu unaweza ukajikuta unadhani labda wewe una mikosi kwa sababu ya vitu ambavyo vina happen kwenye maisha yako. Ulianguka na sasa unajaribu kunyanyuka, lakini anatokea mtu na kukushusha. Unaweza ukamlaumu yule mtu, lakini huenda ametumwa na shetani kufanya hivyo. Kwa hiyo Aslay kwa sasa hivi nina uhakika mkubwa kabisa kwamba yuko katika dimbwi zito la majonzi, kama ambavyo master wengine wengi walipitia hii challenge ambayo Aslay kwa sasa hivi anaipitia. Pole sana Aslay kwa kila ambacho kimekukuta. Na katika kuendelea, nataka nikukumbushe tu watu ambao tayari wameshakuwa wahanga wa hili janga la kuvujishwa kwa videos zao za utupu, wengine maneno yao ambayo yako sexual katika app hiyo ambayo imepostiwa hivi vitu vingine. Laana zimekuwa nyingi sana juu ya mtu ambaye amekuwa akiziposti hizo video katika application yake, na hii ni baada ya watu wengi kuwa wahanga akiwemo Gigy Money, ambapo yeye hazijaisha siku nyingi sana tangu litokee tukio lake la kuvujishwa kwa videos zake za utupu akiwa yuko faragha na mtu na zikawa zimewekwa kwenye app. Of course zilimtesa sana, akafikia kipindi cha kutaka kujiua, lakini kama mnavyoelewa jamani, Mungu akiwa hajamaliza kusudi lake kwako, basi atahakikisha tu una survive na kuendelea kubaki duniani. Lakini pia Gigy ana mtoto mdogo ambaye anamtegemea kwa kila kitu. Kwa hiyo vipi kama angekuwa selfish na kuamua kujiondoa uhai wake kwa sababu ya hizo videos ambazo zimepostiwa kwenye application? Huyu mtoto angekuwa anaangaliwa na nani sasa hivi? Mimi na wewe sote hatujui, kwa sababu mtu akishafariki ndipo sasa marafiki huonesha makucha yao. Sidhani kama kuna mtu ambaye angeamua kumchukua mtoto huyu na akamlea kwa mapenzi kama ambavyo mama yake sasa hivi anamtekea. Gigy ni moja kati ya wahanga, ambapo hapa nimekuandalia listi kabisa ya watu ambao tayari wameshapigwa matukio na kupostiwa videos zao kwenye app. Lukamba naye ni muhanga na kidonda chake bado ni kibichi kabisa, kwa sababu yeye pia videos zake zimepostiwa siku ya jana. Siku ya jana ndio videos zake zimepostiwa pia huko kwenye app akiwa katika faragha na mtu wa kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo naye amekuwa ni muhanga na ninaamini kabisa kufuatia hilo amekuwa akilaani vikali kitendo hiko. Chizi anachekesha akiwa tokei kwenu, si ndio? Sasa wale ambao mnafurahia na kuendelea kumwaga mahela ili muweze kuona connections za wenzenu, subiri siku utakapokutana na connection ya dada yako, kaka yako, mama yako au hata baba yako. Huwa kunafika mbali zaidi, naweza nikasema uoga kuna wakamoto. Huku bwana watu uoga hawana, hofu ya Mungu pia sidhani kama ipo. Mpaka maaskofu Hupostiwa kwa kuchafua hali ya hewa. Askofu huyu pia aliweza kupostiwa kwenye app, na mambo yaliyokuwa yakifanyika ama ishu ambayo ilivuja ni mambo ambayo yako sexual pia. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona ni kwa namna gani ujasiri unatumika wa hali ya juu kwa ajili ya kukusanya hizo bukubuku zenu. Harmonize watu wamejua maumbile yake kupitia application hiyo hiyo baada ya video zake za utupu wake kuweza kupostiwa kwenye app, na hii ilikuwa ni baada ya kusemekana kwamba alikuwa anamtumia Paula wakati yeye akiwa na date na Kajala, yani yeye alikuwa na date na Kajala alafu akawa anamtaka Paula, ndivyo ambavyo ilikuwa inasemekana, na mwisho wa siku ikarekodiwa video akiwa anaonesha utupu wake, na mwisho wa siku video hiyo ikakutwa katika application. Nadhani unaweza ukajiuliza kwamba ina maana hawa watu hawajifunzi, kwa nini wanaamua kujirekodi na mwisho wa siku video zao zinavuja? Acha nikwambie kitu kimoja, ni kwamba sometimes watu wengine huaga hawajirekodi wenyewe. Unaweza kukuta mtu amekaa tu out from nowhere akajikuta yuko kwenye app pasina yeye mwenyewe kufahamu. Nikupe mfano mmoja mdogo tu, huu hapa. Lulu Diva alikuwa ajui nini kinaendelea, na ghafla siku moja aliamka na kukuta amechafua hali ya hewa, asijue hata ni nini ambacho kilikuwa kinaenda kutokea. Hii ilikuwa ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hajui nini ambacho kipo nyuma ya pazia ama kuna uchafu gani ambao pengine labda anao. Mwisho wa siku video zikaja kupostiwa kwenye app ikiwa yeye mwenyewe hajui zilirekodiwa kinamna gani, lakini hii yote ilikuwa ni katika mambo yake ama mahusiano yake yaliyopita. Akawa anaongea na video call na mtu wake, lakini kumbe yule mtu alikuwa akili zake haziko vizuri, naweza nikasema hivyo. Akaamua kumrekodi akiwa anafanya vitu ambavyo viko sexual, na mwisho wa siku video zikavuja, na mwisho wa siku tukaona Lulu Diva akiwa katika hali mbaya sana. Alipotea mitandaoni kwa muda kadhaa, lakini baadaye yaliisha na kurudi. Japokuwa wanapona na kuendelea na maisha yao, yaani mentally wanapona na wanaendelea na maisha yao, lakini tayari kunakuwa kuna damage kubwa sana ambayo imefanyika kwa wakati ule, lakini pia hata mbele huku kwenye maisha yao pia mambo yanaendelea kuwa sio mazuri. Imagine watu zaidi ya mamilioni ya watu tayari wameshaona utupu wako, na wewe ni kioo cha jamii. Hebu niambie, unadhani utaendelea kujiamini kama ulivyokuwa unajiamini mwanzo? Sidhani kwa kweli.
Yes, mambo vipi? Najua mnajua fans wangu kwamba mimi napenda kutumia vitu original.
Irene Uwoya ambaye ni mama wa mtoto mmoja mkubwa, na yeye pia janga hili lilimkuta na watu wengi waliweza kushuhudia utupu wake kupitia application hiyo hiyo ambayo wanaita app ya Bukubuku. Na hii yote ni nguvu yenu, ni nguvu ya uchangiaji wenu wa Bukubuku ndio ambao unaweza kuifanya hii app isurvive na iendelee kupenda kuweza kufanya kinachofanyika. Na hapa tusimlaumu mtu ambaye ameitengeneza hiyo app, ama tusimlaumu sana kwa asilimia kubwa peke yake. Acha ni walaumu na wale watu ambao waga wana kiherehere sana na wanapenda sana kuona tupu za watu wengine, na ndo katika kipindi ambacho tupu za watu zinavuja, hiyo app waga inaingiza mamilioni ya pesa kutoka kwa Watanzania. Lakini ikipostiwa kitu cha maana, kiukweli Watanzania huwezi kuwaona wakichangia wala kulipia hiyo app ili kuweza kuendelea na mambo mengine. Kwa mfano, zamani ilikuwa ni issue za siasa ndo zinapostiwa sana, kufanya utetezi katika nchi na vitu vingine kama hivyo, lakini Watanzania walikuwa hawatoi support. Lakini lilipokuja swala la kuposti tupu za watu, Watanzania wamekuwa kipaumbele kikubwa sana katika kulipia hiyo app kwa ajili ya kuweza kuona tupu za watu. Sorry. Swali ni je, nini kinakuvutia sana katika kuangalia tupu ya mtu? Wewe ukiwa kama binadamu wa kawaida mwenye macho, mwili na tupu yako pia, kwa nini usiangalie ya kwako? Anyway, Uwoya damage nadhani mnaweza mkaona ambavyo itakuwa kubwa, kwa sababu ukizingatia Uwoya ana mtoto mkubwa ambaye anakaribia hata kumzidi kimo, ana watu wanaoheshimiana sana. Uwoya ni mtu mmoja hivi ambaye ameamua kuwa mkimya sana, hana scandals siku hizi, ameamua kukaa kivyake, anafanya maisha yake. Lakini mwisho wa siku tukakuta amepostiwa kwamba amechafua hali ya hewa, ambacho inasemekana kikapostiwa picha zake za utupu kwenye app. Nini alikosea huyu? Mimi sijui. Kusema kweli tumeshuhudia maajabu mengi sana yakiendelea kutokea, lakini haya yalikuwa yanatisha. Yule yule ambaye alionekana kuwa na Gigy Money Fala, video zake zikavuja, zikaonekana nyingine tena na Amber Lulu akiwa na yule yule aliyekuwa na video, aliyekuwa kwenye video za Gigy Money Fala. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanaendelea nyuma ya pazia ambayo pengine sidhani.
Kama ni sawa sisi kuweza kuyaona, lakini yote hayo yalivuja. So Amber Lulu hii ni kwa mara ya pili anachafuliwa huko kwenye app. Mara ya kwanza ni kitambo kidogo, miaka karibia 4 imepita, alionekana kwenye app akiwa mtupu, yani anatembea chumbani akiwa mtupu, video yake ikasambaa na mwisho wa siku watu wakajionea huko kwenye app. So Amber Lulu naye ni moja kati ya wahanga wakubwa sana. Yes, huyu yeye ameamua kuondoa sehemu zake za siri za kiume na kuweka za kike na kuzifanyia testing, na video ikawa imetumwa kwa Mange Kimambi ama ikawa amepeleka yeye mwenyewe kwa sababu anakoishi yeye sidhani kama kuna Watanzania wengi ambao wanaweza labda tuseme wamepata video zake kwa namna gani kuweza kuuza. So hapo tunajiridhisha kwamba ameuza yeye mwenyewe. Sasa mimi nina swali moja tu kwako mtazamaji wangu. Je, unadhani hiki kinachofanyika ni sahihi kwa sababu waga wanajirekodi wenyewe? Vipi kama mtu amerekodiwa bila kujua? Na vipi kama mtu alijirekodi miaka, amini walijirekodi miaka mingi iliyopita bila kuwa na utambuzi mzuri wa masuala haya ya kimtandao? Kwa sababu mimi ninachofahamu ni kwamba Watanzania wengi sana tuko nyuma mno katika swala zima la teknoloji. Hatujui faida wala hasara. Tumekuwa tukiendaenda tu na mwisho siku mambo ndio yanakuja kuvurugika kama hivi. Unadhani hii ni sawa kuweza kukomesha watu kwa kuwavujishia videos zao, ama unadhani ni kitu gani ambacho kifanyike? Unadhani tukemee ama tuendelee kupambania kuomba hizo connection kwenye comment kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakifanya? Yaani ikipostiwa tu posters kwamba fulani amevujishiwa video zake, basi watu wengi watakuja kwenye comment na kuzitaka hizo videos kwa haraka sana, as if hiko ni chakula. Mshauri neno moja Mange Kimambi, mimi sina la ziada. Bye bye.